He's actually around. He's in this building. Yeah, anashika. Nikimuuliza ananiambia this guy alisema ataniambia. Or he tells me ngoja, ngoja, bado ngoja kidogo, but I don't have that time. So sijui kama unajua hata yeye mwenyewe sijui kama ananizungusha, 'cause the last time I tried telling him to at least anirelease hiyo vitu, that was like some months ago, time nilianza kurealize vitu Kenya alikuwa anafanya. At that time sikuanga na issues bado, nilikuwa nimwambia tu when to manage. So during that time nilikuwa nikimwambia, si you just juu maybe I won't take the furniture, send me some, like half the stuff, like naweza taka tu electronics, then the others maybe you can keep them. Acha nikuachie hizo vitu zingine, just keep them. I can take the other stuff, go start my own life. I can go buy another other stuff nikifika Kericho. Yeah.
Commentator mwano.
Commentator.
Unanitafuta unipati.
Yeah, man.
Kana flow.
Mjukuu
Papa Francis.
Commentator, the commentator.
Yes.
Ni the commentator.
Achana nayo.
Makosa.
What's happening YouTube, and welcome back to my channel. Case you're new here. Mimi naitwa The Commentator, mjukuu wake Papa Francis. Kama kawaida unanitafuta Harmony Party. So guys, leo hatuko Udaku Zone. Leo we are actually outside, we outside, na nimekuja kupiga story na huyu mwanadada fulani hapa, anafahamika kama Coco. Coco, like kama umekuwa YouTube for the longest time, like I guess hapo hivyo 2 years ago, you saw her story. She had a very beautiful wedding na akafanya harusi na jamaa wake alikuwa anafahamika kama Dante, but unfortunately Dante passed on after harusi, after wameoana na nini, na ni story ambayo ilitrend sana, na since then maisha ikasonga. She came and akapata, I guess alipata msee mwingine, si ndio? Akapata, akafind another love, but ndio sasa alinitext akaniambia, "Kome, hapa kwa hii love mambo imechemuka vibaya sana." Na I guess nilikuwa ni after tumefanya hii story ya Ajib na Josh, Ajib Gathoni of course wa TikTok. So Coco alini approach akaniambia, "Kome, nyinyi mnasema Ajib na Josh, story yangu it's also iko kama the same same story." So nimeweza kumtafuta leo guys, tuweze kupiga story, we get to hear what happened to her na tujue life yake inaendeleaje, because alikuwa na YouTube channel afanya fiti na bado siku hizi anang'ang'ana hapa na pale. Lo, amezembea kidogo, tujue pia mbona siku hizi ya TBD kwenye kazi, mtu wangu. So stick around, itakuwa ni amazing sana, au sio? Sawa sawa. So mambo?
Poa.
Kwa wale wase labda wakujui, unaweza jiintroduce, we ni nani?
Okay, mi kwa majina naitwa Victoria Chepkorir Mitei. I come from the Greenland of Kenya. Inaitwa Kericho. Yeah, but I go by the name Coco Mitei on all my social media platforms. My YouTube channel inaitwa Coco and Dante. Yeah, that's my main channel. And then my Instagram inaitwa Coco Mitei. Yeah.
Coco Mitei, labda kwa msee sasa ndo amekuona sasa hivi, watu wengi maybe hawajui story yako nini na nini, like, and also labda mtu anajiuliza mbona channel yako inaitwa Coco and Dante, una get, na umesema jina yako ni Coco Mitei, labda unaweza tu tupatia story yako kidogo ndo at least maybe mtu aliona story yako na ashasahau, akumbuke like, oh, huu ni ule.
Yeah. So, okay, I have a channel inaitwa Coco and Dante. Yeah, tulianzisha me and my late hubby. Yeah, alikuwa anaitwa Dennis Oreri, but then tulikuwa tunamuita Dante. So tulianzishanga channel inaitwa Coco and Dante. Then it was a couple's channel. Yeah, well, then we got married and unfortunately he passed on 8 months later. That was in April 2021.
Endelea kushikilia mic.
Yeah, so alipass in April 2021. Yeah, that's like 2 years ago. And yeah, since then nimekuwa nikikazana tu na life. Yeah, nakazana na YouTube. I've been trying to push on the channel ever since. Na hadi saizi tuko, yeah, we're on the road to 50K. We're at 48K. Yeah.
Coco, I understand that has had been a Difficult moment for you? Because ukienda hata kwa video zenu, most of the popular ones ni ile mlifanya harusi moja amazing sana, like kulikuwa na wedding fulani umedocument kila kitu, and also bado kwa hiyo channel unapata hiyo video ya harusi, but then unakuja unapata video ya a tribute, kitu kama memorial kwake. Like how hard must that have been to you? Like ilikuwa aje for you to accept kwamba partner wako wenye mmefanya harusi amekuacha na hutaimuona tena?
So when nimekwambia it's been 2 years, yeah, since I passed, and I've had those videos on my channel, like naziwatchingi, but sijai manage kuwatch like our videos. Kwanza ya burial sijai watch hadi mwisho. And like losing someone si kitu kenye ati unaweza accept in a day. You learn to live with it. Si ati unakaa like utasahau leo. You learn to live with the pain. You learn to live with the fact that he's no longer there. And yeah, najuanga tu he's watching over me somewhere. Yeah, juu kuna time nilikuwanga hata maybe nikifikanga hiyo time niko solo nikilia nini, najiambia, inafika time najiambia, ai, hapana, he's not happy to see me crying. He would love to see me happy. And that's why nimeshindanga tu nikiendelea kupush on my own tu hivyo. Yeah, I meet people along the way. I meet people along the way, tuna vibe nini, but then yeah, in hivyo shit happens with some vitu, wengine tunaendelea tu vizuri. And venye mi husema, like we always stay penye tuna feel at peace. Wherever we feel at peace or wherever we feel loved, ndio tuna sticking hapo. Yeah.
So hizo miaka 2 zimepita sasa hivi. I understand kwamba uli move on from story ya Dante, si ndio? Na like si ile out of disrespect, unajua kuna wase wasemanga, "Oh, sijui umetafuta msee mwingine kwa nini nini," but life has to continue. Unajua kitu watu wajuangi ni maisha, huwezi kwama at some point. Yes, alikuwa ni wako but amekuacha, basi sasa lazima you move on, si ndio?
You move on, yeah.
So you moved on na kuna jamaa mwingine ulileta sasa. I want to know like when was that? Ilikuwa ilikutake how long kufeel like sasa you can open your heart to somebody else?
So actually when I brought the other person into the picture, Seti, it was like almost some months later. Na seti tulianza tu kudate hivyo, it's like tuli hang out sana. Like he gave me a shoulder to lean on while I was breaking down, unaona? And as time went by ndo tukajikuta tumezoeana, we decided, okay, sir, you're my best friend, let's do this, let's try this. Sikuwa sure at first kama ita work, but then nikaamua, okay, ananibamba, let's continue with this. Yeah. Then yeah, it took me like, I think it was like 6 months later. Najua watu wengi walizuanga by the way wakiniambia, "Oh, it was too early, too early." But then for me, I felt like I needed someone next to me. I needed a shoulder to lean on during your period, and I needed someone close, a friend. And then what, since he was there, like tulianza kulink up, tukavibe vizuri. Yeah, and that's how things happened. And then hadi nika move on to Kericho. Like that was like a year later. Nikaamua let me move to Kericho because I wanted to go back to school. There was sikuwa nafanya anything in Nairobi. It was all about YouTube content creation. But then my YouTube channel nilikuwa naona imeanza kudrop. At the same time, I'm not going to school. I'm not working, like niko tu. Yeah, so my mom akaniambia, "Kuja, kuja tuende, kuja, you'll join school here in Kericho." So I traveled back to Kericho. Yeah. Yeah, so ni kutravel kwenda Kericho, I didn't move out like fully here. Nilibakingi huko. Niliachanga vitu because I was still with that guy. Yeah, but that was before. Okay, like shit happened this time sikuwa. Yeah.
Ngoja, ngoja, hata before, wacha kurukia kwa huko kwa story. So Coco, I understand and allow me to ask you this question because nimeona in so many cases the family sasa of your deceased husband wanakuanga, kuna wale wengine wanakuanga na issue like ukimove on with somebody else. Like how did Dante's family take it, like kwamba wewe sasa ushachagua kwenda na mzee mwingine? Walichukulia aje? Like walikujudge, we bana, mzee wako nini ameenda, alafu wewe tata ushatafuta mtu mwingine, because kuna some families who judge people.
Yeah, obviously siwezi kosa. Actually, that's the shit that happened until I guess we stopped talking. Yeah, but at that time kenye tuliacha kuongea, walikuwa washanirudisha kwetu. Like nilichukua vitu zote from their place, wakanipeleka hadi home and then wakaniacha huko, and then they told me like we'll be talking. But then after that tukaanza kuwa so distant. Yeah, the moment, okay, actually time kenye walianza kunijudge, tulikuwa we were doing content with Baba Talisha. Yeah, so tulikuwa tuna create content na Baba Talisha. Then for me nilikuwa napata messages, like some hurtful messages actually. So I felt like, okay, it's not a must to talk. I can just keep my space, like si lazima, 'cause after all I already went back home. So nikaona, why are they judging me? There wasn't anything with Baba Talisha, but tulikuanga tu mabeshte. And that was the beginning of it. Hata hiyo time sikuwa nimeanza kudate. Then so time nilianza kudate Saint, they never like hawakutoa, hawakuwa na any opinion, hawakuwa iniongelesha. Yeah. So hakuna kitu aliniambia. We have never talked. I stopped calling. They stopped calling as well. Like hivyo ndo ilienda. Tulinyamaziana tu. Unajua siku hizi si lazima mforce issues. Yeah.
So it seems like kwao seeing you like moving on with your life ni kama iliwa affect, like ni kama they felt like maybe umerush ama what do you feel was the case?
I felt like at that time nilikuwa na feel wangeniuliza hata kwanza what's going on before they waanze kunitupia harsh words. 'Cause seti, okay, it's not like mi sikulose mtu. I lost my husband. And seti sikuwa na feel pain. I was undergoing a lot of pressure. So mi nilikuwa na feel like hao ndio wangekuwa at least wako hapo kuni support, but then at that time nilikuwa na feel kama wananipush away.
Sorry for that. Sorry for that. It's so bad by the when family does that nini na nini. But anyway, so you decided to be bold. You took your decision kwamba you want to explore life na usonge, because talking about Baba Talisha pia ni msee amekuwa na kama same story na wewe, but a male version. So ye aliachana na the wife, but sasa wewe uliachana na your hubby. So you came, you met this guy now. Hebu tuambie sasa story, umepatana na huyu msee mwingine.
Yeah, so I came met this other person. Yeah, and when I met this person, he was staying with his friend. And venye sa hiyo time nilikuwa nakaa peke yangu. Like I just used to have friends wenye wanakuja hapo kunipea company, maybe jioni we tunacheka cheka kidogo, watu waenda lale. So for him, jua nilikuwa nakaa peke yangu, akaanza kuspend time, most of his time at my place. Yeah, so tulianza kuspend time sana hadi I think I don't know kama alikosana na the friend, so akwa inexplainia, so he moved in, it's like he moved into my place. So venye sa tulikuwa tumezoeana, I had no problem, like he could stay. Tukaishi naye like for like around 6 months. Then after 6 months is when I traveled back to Kericho. Nilienda tu na manguo zangu, vitu ka manguo peke yake na maviatu kiasi, and then I left him with nikaacha vitu. And then in Nairobi, since nilikuwa naona hiyo kazi ya kupeleka vitu zote Kericho itakuwa a struggle, I felt like maybe I could rent my place to someone, because in Nairobi ni kusurvive anyway. At least you rent, and since it had everything, it had the furniture, it had everything. Ni mtu tu kukuja, at least I buy his or her own food and then atumie the apartment. So I left my apartment, nikatafuta mtu, I rented my house to someone else. So hii time kenye nilikuwa nimerent my apartment to someone else, si nilikuwa Kericho. So the only person I could contact in Nairobi was this guy. I don't know why nashinda kusema jina, but anyway. So the only person I could contact was my ex. So nilikuanga nampigia simu. At first nilikuanga like kila kitu ilikuanga inaendanga sawa. The clients used to pay on time, nini nini. But then it got to a time where like whenever I asked for the payment, alikuwa ananiambia this guy had taken the money. So mi kumuuliza, yeye anaruka story, like ananizungusha zungusha sana. So it got to a point where tulikuanga na arguments, too much arguments, and Mi nikamwambia, okay, since hapa ndo imefika, mi sidhani ka we still have anything going on. So ikaenda hivyo kidogo kidogo, some guy calls me. Okay, some guy, like it was a new number, ananipigia simu ananiambia, okay, like I was given your number by someone and nimeulizia ulizia, kuna mtu nilipea pesa, like, are you the owner of this house number fulani? So I told him, yeah, that's my house, 'cause mi ndo nilikuwa tenant wa hapo. So he told me like, so I've given my money to someone, ananiambia nimempea deposit ya nyumba, but nilikuwa nashindwa mbona hataki kumove out. So I told this guy, why did you give him the deposit? Akaniambia ati this guy told me ati ana move out, so like nimpe deposit ya nyumba mi ni move in, but bado hajanirespondia. So I was like, how could he like, I mean, alipeana aje nini okay, so I had to call, I had to inquire from the management, like, why is my house being vacated and sijapewa notice? Yeah, so kuulizia hivyo is when I realized like my house details zilikuwa changed. Like this guy had already changed my details, my house details zote zimeenda kwa jina yake. So he's like the resident of that apartment at the moment. Yeah, so mi kufika huku sasa nikauliza, ni aje, mbona sipati, mbona nimechenjiwa details? So I was told this guy registered the house as his some months ago while I was away. So sorry, niko na homa. So that's when I decided, let me come to Nairobi, because now me and him hatukuwa tunaongea tena. Like I stopped talking to him like some months ago when I felt like me and him were no longer, we had nothing. Mi nikaachana kuongea naye. So juzi nikakuja, I went to the house, I met this guy, 'cause like nilienda kwa nyumba okay, like before I went there, some friends of mine walikuwa wameniambia this guy has moved in with someone in the house.
Sasa your ex sasa amemove in kwa hiyo nyumba yako, your ex amemove in na dem mwingine ama ni another guy?
Yeah, my ex. Kwa nyumba yangu. Okay. It's another guy wamemove in na yeye, si hata dem. But now nikaambiwa amemove in na jamaa mwingine. So simi nikaamua let me go check on my stuff basi, let me go take my stuff, 'cause now there's no need for me to continue leaving my stuff there, na nitaka kuenda at least niende nianze maisha yangu. Nikaenda, I picked my stuff from the house. Okay, nikatoa, okay, tumefika, nikaenda nikatoa vitu kwa nini?
Koko, kuna parts mob sana unaruka. So umekuja, si ndio? You have come to Nairobi.
Yeah.
Umesikia all this is happening in your house. So the first time you come, huu ni mtu mmekuwa mna date, but unasema kwamba you called it off after umeona kuna ma issues. So what is the first reaction mna meet na yeye kwa nyumba? Because I don't believe kwamba ulikuja tu ukaingia, wa kiti yangu iko wapi, ta, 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 ukahepa. So like, what was the conversation like? Ulimeet, did you question him about hizi story umesikia, nyumba sijui anafanya 1 2 3 and thing? What was the conversation like vile umefika?
So actually I got to Nairobi on Tuesday. Tuesday nilifika usiku very late, so I didn't go to that house. I have a friend in this same building. Yeah, so nilikuwa nishampigia simu nikamwambia I'm coming over ku pick my stuff, so I might sleep at your place. Akaniambia ni sawa, you are welcome. So the first day I didn't go, sikutoka, sikuteremka huko chini. Juu my friend lives in third floor, then nilikuwa nakaa second floor. Sikuenda huko. So on the third day nikamwacha niende. So I met this guy on the, like ilikuwa kwa stairs. So I went said hi to him, and then since nilikuwa nishaambiwa there's someone else in the house, mi sikuenda kwa hiyo nyumba. So I just met him, nikamwambia okay, mi nimekujia vitu zangu since nasikia you have already moved in with someone else. So this guy tells me ati oh, huyo ni boys wangu tu, like, but the house is still mine. And I was like, so you knew like what you were doing when uli change details zangu, you know? Because now I have like to consult the manager or the property manager here, nifanyie signing ya ndio nireleasiwe vitu nitoke. But then since my house is under his name, siwezi toa anything because I'm not the resident anymore. Unaona?
Lazima yeye akuwe hapo hivyo asign amerelease vitu zangu. At the same time property manager akuwe amesign, then ikuwe ka nisha move out. But then sija manage. I've tried calling my ex like since I came here, nimejaribu kumtuma enda anishughulikie, but anaendanga kila saa anarudi like aniambia bado bado, and then unajua for me time is running out. Sikuwa nakuja Nairobi ati kuchill, I have work to do. Niko na job nafaa kwenda. Sijaenda job for like a week now, or it's 2 weeks, it's heading to 2 weeks. I have to go back to school, nafaa kwenda kuapply shule na bado like vitu bado sijakubaliwa kutoka. So it's like I'm just still stuck here. I'm just hoping that maybe watanimalizia leo because it has taken me more than a week. Yeah.
Na maybe sasa Koko nikuulize, kwa hiyo management, what are maybe grounds gani huyu jamaa alitumia kuchange jina ya nini yako? 'Cause kuna zile papers I believe like ukiingia pia uko na hizo documents zenye ulipatiwa ukaambiwa you are the owner nini na nini na nini, like alitumia which criteria? Because story kama hiyo similar yenye tumesikia imehappen juzi, the person alitry kuchange but the management ilisema haimtambui, inatambua the guy kama the owner. Like, was it not the same case kwa hii building ama kuliendaje ndio akapata that access ya kuandikwa jina itoke from Koko Mitei to his name? Like, what happened?
So okay, hiyo time nilikuwa I wasn't around. I've been gone for like almost a year now. Sijakuwa Nairobi. So I think na time nilitoka huku we had a different property manager. So on coming back napata walisha change property manager. So I don't know if this guy my ex alienda aka convince the property manager, because these guys never called me, and that's one thing nimeshinda nikijiuliza, how comes they didn't call the original owner of the house? Juu walikuwa wanafaa at least kunipigia waniulize ka tunaweza change details and all that shit, but these guys never called me. Hawakuwahi nipigia. Mi nimekuja tu yani kushtukia tu, yani time nataka kutoka ndio na realize things were changed, things were done. Yani it's like nilichezwa tu hivyo hiyo time yote, but sikuwa I feel, 'cause it's like I trusted this guy so much that juu si ati I didn't have anyone else ku nimwachie access kwa hiyo nyumba, but then since I trusted him nikamwacha nimwachie. Yeah, and then yeah, ni hivyo
Akakufanyia ile kitu.
akanifanyia hiyo kitu, and I'm still shocked juu sasa like nikikumbuka, okay, hizo vitu nilikuwa willing kuziacha, but then nikikumbuka where I started, where I came from, like unajua nikikuja Nairobi siku nilikuja only with a bag, unaona, just me, my bag and some few clothes, ndo nilimove in even Nairobi. And then ikifika point kenye I've nishabuy vitu za nyumba, I've moved into an apartment and then vitu ziende hivyo, I don't think naweza kubali. Itani break so much.
Okay, so far what is the progress kutoka ukuje huku hivi kuongea na the building na the wamekufikisha wapi so far? Like, are there hopes kwamba you'll get your apartment back ama at least you'll get your things back? Kuna hope so far?
Yeah, okay, like tulikuwa, I had tried calling the property manager, the current one. Akaniambia, okay, he has been, amekuwa akinitoroka, sijui amekuwa akipotea potea kila siku. 'Cause jana, like last night, si last night when you came here, like nilikuwa tumeongea naye, si ndio? And then this guy aliambia, in the morning you can call me and then you pick your stuff from the office. So this morning nikienda huko, nikampigia, ananiambia he's kind of busy, but ataniambia akimaliza then nitoke. So I've been waiting for him since morning ifike, since morning yani. Yeah, like yani sijui kama nitapata. I don't know. I'm not so sure. But then leo siku ikizaisha, I think I'll just have to travel.
Uamue tu kuacha vitu zako.
Eh.
So sorry, so sorry. Na maybe unasema ukitry kucall your ex is not picking your calls or whatsoever.
No, he's actually around. He's in this building. Yeah, anashika. Nikimuuliza ananiambia this guy alisema ataniambia. Or he tells me ngoja, ngoja, bado ngoja kidogo, but I don't have that time. Eh.
So sijui kama unajua hata yeye mwenyewe sijui kama ananizungusha, 'cause the last time I tried telling him to at least anirelease hiyo vitu, that was like some months ago, time nilianza kurealize vitu Kenya alikuwa anafanya. At that time sikuanga na issues bado, nilikuwa nimwambia tu when to manage. So during that time nilikuwa nikimwambia, si you just juu maybe I won't take the furniture, send me some, like half the stuff, like naweza taka tu electronics, then the others maybe you can keep them. Acha nikuachie hizo vitu zingine, just keep them. I can take the other stuff, go start my own life. I can go buy another other stuff nikifika Kericho. Yeah, 'cause pia ku travel nayo it wasn't that convenient. Yeah, so nilikuwa nimeshinda nikimwambia hivyo. So nikikumbuka I have tried asking this guy for like 4 months to send me my items, and then now saizi venye ananiambia bado na feel tu kaa ananizungusha. Hajaenda, he hasn't tried going to the office, na mi siwezi enda kumwongelelea huko 'cause the apartment is no longer under my name.
So Coco, maybe the property managers, this building, because unajua hata hatujaguzia hii building because maybe you don't want to say the name because of 1, 2, 3, 4 reasons, but maybe what would you like to tell the property manager? Maybe anawatch hii kitu anakujua, ama you'd also like to talk to the management of this place, juu like wewe kama vile unafeel, kama unafeel it's okay kuitaja, it's your choice, na kama unafeel like it's okay kutaja huyo mtu, juu sasa we are trying to look for a way vile pia unaweza saidika, because I guess the reason why uliniita hapa kushare story yako ni pia kuchanua watu, kufungua watu macho wajue like saizi the world that you are living in, watu wanaweza kugeuzia maisha, even the most people you trust in your life. So like ungependa kuwashow nini like those people wenye wanakuzungusha hii stuff?
Okay, kitu mi nilikuwa na wish ingekuwa these guys, it's either these guys wangenilet niende na the few stuff, the few items that I had already packed, it would be okay. Or if not, okay, they should allow me then to pay the rent of that house, and they make sure the guys that are in there should vacate. Unaona? Those are the only two options that I have here. Either wahamishe basi watu kwa nyumba, I return my stuff inside, or waniachie nitoke. Those are the only two options, 'cause sina option nyingine. I don't think I'm wanafaa kuhold vitu zangu huko chini ka I'm not a resident here, and at the same time like hawanisaidie, unaona, hawanishughulikie. Mi na feel kama tunazungushana sana. Yeah, and for yeah, hata pia mwenye alichange hizo details pia at least angeenda, angekuwa huko chini ananisaidia kushughulika. Yeah. Mi
So far vitu zako zishatolewa kwa keja bado ama bado ziko still intact?
Nilikuwa nishatoa vitu. I had picked up some few stuff from the house. That was when I got here, like the first day we met with my ex, nika pick some few stuff and then kujaribu kutoka nazo kwa gate, that's where the issue ilikuwa. Kujaribu kuzitoa, niliambiwa talk to the management first before moving out your items. So on going to talk to the management, these guys told me no, I can't take nini juu siko kwa hiyo nyumba. Yeah, and I guess I don't know if this wenye wako kwa nyumba, I don't know ka wamekwanga wakilipa rent ama sijui if they have any arrears or any bills, but that shouldn't be any of my concerns. Hiyo si shughuli yangu. Time walichange hizo vitu zote, walikuwa wanafaa kujua ni nani anafaa ku sort out everything after changing all the details. Yeah.
Okay. So maybe to your ex saizi is watching this video, maybe hata ni fan wa Kome, amepata na hii video anashindwa, ah, Coco anafanya nini hapa? What do you like to tell him, like for all that he has put you through? Umesema kwamba ako in the same building, anaona the struggle you are going through, try to get what is yours. Ungependa kumshow nini ukiangalia kamera?
So kenye naweza mwambia ni okay, naweza mshukuru for the time kenye alinipea. Naona I'm very grateful for the time tuli spend, for the times maybe uli sacrifice your own time kuni keep company. But then venye vitu zilienda, I don't think anyone could accept such stuff. Yeah, so I just want to wish him well in whatever he's doing or whatever journey he's going to go through. Na I just want to wish him all the best. Yeah, tuende tu na furaha, kila mtu tuende tu na furaha. Juu maisha ni kusonga, hakunanga ati kukaa kwa place moja. Ukichoka we tembea. Hakunanga kuforce. Yeah, this life is very short. I don't think kuna mtu akona time ya kusumbuana na mtu. And we are all grown ups now.
Sawa sawa Coco, we hope kwamba kila kitu itakuwa sawa. Before tumalizie, are you still bado doing content creation? Na maybe tunaweza weka link yako hapa hivi kwa hii video, upromise watu they will find something.
Yeah, I still have my YouTube channel, Coco and Dante. Yeah, me and my ex tulikuwa tumeanza Coco and Saint, but then I gave him
So anaitwa Saint finally.
Yeah. So tulikuwa tumeanzisha YouTube channel, but venye mi niliona things venye zinaenda, mi just nilimpea details zote because I can't run two channels at the same time. So I left him have the channel. So my YouTube channel is Coco and Dante. Go subscribe to my channel, get to hear my story, support me pale bado. Go follow me on TikTok @Coco_Mitei. Go follow me on Instagram @Coco_Mitei. Yeah. Na muni DM, let's connect.
Yes, kabisa kabisa. Right, so Watunguyas manze, mi ndo director leo bado, so na nikapiti hapo, si ndio? So guys, thank you so much for watching. Tumekuwa tukipiga story na Coco and Dante. Naambua pale upande wa studio masaa yangu imechemuka, so I gotta go man, I gotta go, but we hope kwamba everything will be sorted na she'll get back a rightful thing. But amekuja tu hapa like guys to show you hizi vitu zina happen. Kuna hiyo story najua mlisikia ya juzi ime happen, na yes, we don't know kama ni ukweli bado because somebody just said this part of the story, but after Coco amenishow kila kitu, ni kukushow kwamba mkuwe on the radar manze, au mapartners wenu, mtu anaweza kuja mko na yeye achange hata logbook ya gari, si ndio? Na wewe unadhani bado uko na gari but ishaenda. So be on the alert guys. Ni wapenzi wetu, we have to trust them, but at the same time lazima ukuwe macho and yeah, mambo ndio hiyo mtu wangu. Thank you so much for watching, subscribe and of course kumbuka kwenda kwa Coco and Dante channel yake. Na maybe Coco, nikuulize ya mwisho tukimalizia, bado mpaka saa hii channel yako hujai change jina from Coco Dante, Coco and Dante, bado iko inabaki hivyo? Na Dante unfortunately, like si mapenzi yake, but he's no longer in the channel juu ni kama tu the same thing nilikuwa nasikia Baba Talisha akiambiwa achange his channel from Malkia Faustin to something else, maybe Don and Talisha. Mbona yako bado iko Coco and Dante?
Okay, so mi wambia say like I'll change the channel, YouTube channel name when I feel like I'm ready. Mi sijaitaka, sijai feel kama there's need for me to change. Okay, sijaiona kama kuna need ya mi kuchange the YouTube channel name because I felt like I still need Dante's memories in there. People need to know, need to understand where I've come from and where I have been, the journey I've been through. And having Dante's name there pia, at least, yeah, at least inaonyesha, at least you still remember him. He's still part of us. But yes, I know someday, maybe someday it's either I'll start a new channel with my name, but yeah, we'll see that then with time. Time tu peke yake. Tutaona ka tutaanzisha another channel with my name, or maybe we'll just change this channel, YouTube channel name. But for now, I can't assure anyone. Yeah, niko tu sawa hivyo. I just want it to remain hivyo.
Okay, sawa sawa. So yeah guys, I guess tumemaliza. Biko, naona vile nateseka kushoot peke yangu. Umelala tu leo, lakini hasa wanakuangaje. Thank you so much guys for watching bana. Mimi nataka kuchomoka. Nimemalizana bana na the beautiful Coco. We hope kwamba atakuwa fiti. Ukienda Kericho tulete makahawa. Mna nini huko the best?
Chai, chai. Huko tuko na chai. The best in the world.
Na sasa unajua mimi ndo serve chai hapa. Chai ya udaku, si ndio? Mambo mingi, mambo ichemuke, mambo ikuwe best in the world. So thank you so much guys for watching. Sio nataka kuondoka bana. Siku zote mitaani ukipiga shughuli bana, ulizie wanasemaje. Naitwa The Commentator, mchukuu wake Papa Francis. Kama kawaida mnanitafuta hamnipati, si ndio? Mnipati, mnanitafutanga sana man, na mnaniprovoke manze. Bye.